Moving on, residents of Butere in Kakamega County are living in fear following a surge in crime in the area where businessmen are a target. The most recent incident has seen a businessman lose his 2-month-year-old daughter and have his hand amputated after being shot by armed men. Now, livestock have also been a target for the criminals. Butere Sub-County Police Commander Julius Kiptoo has, however, ruled out the possibility of existence of organized gangs.
Bululwe village in Butere, Kakamega County is mourning the death of 2-month-old Jael Agape, whose life was cut short by a bullet from armed robbers. According to the deceased's father, Paul Chibai, a businessman in the area, they had just closed their shop and together with his wife and the infant, unknowingly walked into the robbers' trap.
Nilipofika tu kwa lango langu wa gate, nilivamiwa na majambazi ambapo walikuwa na bunduki, wakatupiga bunduki kabla ya kutuuliza chochote. Alafu wakatulazimisha kufungua mlango. Mimi mwenyewe nikamwambia ndio ningefungua mlango wa gari, lakini sina uwezo kwa sababu mmeshapiga risasi mkono wangu. Akatuambia toeni pesa zote mko nazo mtupee. Wakati nilikuwa bado ninaongea naye, mmoja akazunguka akaambia mke wangu, tulikuwa tumekaa naye mbele, kumwambia shuka chini, wewe ndio unabeba pesa. Vile alishuka akatoka nje ya gari, hapo ndiposa nilipoteza fahamu, sikujua chenye kiliendelea hadi nikajipata kama niko hospitalini St James.
Chibai wonders how the heinous incident occurred as early as 8 p.m. right outside their main gate. They were accosted just before they alighted, and a gunman fired one shot, fatally injuring him on the hand that has since been amputated, while the young Agape succumbed to her injuries.
Hiyo risasi ilikuwa risasi moja, ilinichapa mimi mkono, ikachapa mke wangu kwa titi na ikachapa pia mtoto wangu Jael Agape. Risasi ilikuwa imechapa kabisa, mafupa imesiaga kabisa, na pia mkono wenyewe ulikuwa umeshakufa tayari. Sasa hawangeweza kurudisha, ilibidi wa ukate wa utoe.
Walifyatua risasi, hiyo risasi ikapitia dirishani upande wa mume wangu pale alikuwa amekalia, ikamchapa mkono wake wa kushoto. Hiyo risasi ikapita kwa matiti yangu mkono wa kulia, na nilikuwa nimembeba mtoto wangu mkononi, mtoto msichana Jael Agape, mtoto wa miezi 2. Hiyo risasi ilipita, ikapita kwa mwili wa mtoto.
The couple runs a wholesale shop at the nearby shopping center, and the attack, which has claimed their daughter's life beside the man's hand, has taken a toll on them.
Mzee kupoteza mkono mmoja, sasa hata kuwa na ile full support ya mikono miwili, kuna mahali nitaijika nimshikilie, nimsaidie. Hiyo ni majukumu mengine nimetwikwa kama mama.
A few meters from their home is 61-year-old Anna Shisia. A 13th of September's incident where her husband went out in the night to check on their cows left her widowed after an assailant killed him on the spot.
Kutoka nje akaona mtu, akauliza huyo mtu, "We kijana, saa hii unatafuta nini?" Kwa harakati hiyo mimi nikaanza nduru kwa nyumba,
Anna, however, believes her husband's killer wasn't a thief but was out to have him dead.
lakini huyo mtu hakuwa mwizi. Huyo mtu ni kama alikuwa anakuja tu kumaliza uhai wa huyu mzee. Kama angekuwa mwizi angeenda. Hii mlango ukifungua, hata mtoto hata kule kwa nyumba unasikia. Na sasa mwizi hawezi kusimama tu hapo, atanangojea wewe unasimama unafungua mlango.
At the nearby Bukura market, business persons have been forced to close their premises earlier than usual. Police in the area, however, say the incidents are isolated cases and rule out the possibility of existence of organized gangs.
Although we have had some two incidences whereby a trader was shot and he lost his hand, but we are following up by the DCI and we are hot on the heels. In Butere sub-county, we don't have organized groups. Only these are people who are trying to make a living, but through wrong means. Because when we follow them, We always find them, they are just boys from the locality.
Alan Ochanda, KTN News.
In other news, Mwala Member of Parliament Vincent Musyoka, who is